Je, wajua kwamba asilimia 30 ya wajawazito wana tatizo la afya ya akili Zanzibar, huku asilimia 26 waliokwisha jifungua pia wakikutwa na changamoto hiyo? Karibu katika simulizi za Fatma Benard, na leo hii nawaletea hii ya tatizo la afya ya akili kwa mama wajawazito na baada ya kujifungua, iliyoandikwa na kusimuliwa nami.
Kuhusu muhtasari wa survey tulioifanya Wizara ya Afya katika kukamilisha mikakati yake ya kuhakikisha kwamba tunaboresha huduma za mama na mtoto, tulijaribu kuzifahamu changamoto nyingi zinazohusiana na kina mama zenye kuambatana na uzazi. Moja ni lishe, nyingine ni family planning ya uzazi wa mpangilio, lakini nyingine ni utayari wa kina mama kutumia huduma za afya. Lakini kubwa kuliko lolote ambalo hatukuwahi kulifanyia kazi ni suala zima la kufahamu changamoto za afya ya akili katika kipindi cha uzazi na mpaka mtoto anafika mwaka mmoja.
Ndani ya mwaka huu 2025 Januari, Wizara ya Afya Zanzibar na kushirikiana na Shirika la Afya Duniani WHO walifanya utafiti wa afya ya akili kwa wanawake wajawazito Zanzibar na kubaini kuwa asilimia 30 ya wajawazito wana tatizo la afya ya akili, huku asilimia 26 ya waliokwisha jifungua pia wakikutwa na changamoto hiyo.
Na afya ya akili nakusudia kwamba msongo wa mawazo ni stresi na swala mazima ya kuwa na mama naye ana fikra pengine haziko sawa wakati wa ujauzito na mpaka mtoto wake anafika mwaka mmoja. Tulihisi tufanye hivyo ili sasa tuwe na kitengo ambacho kitajumuisha masuala haya katika huduma zetu. Ile wizara yetu inafanya kazi kwa kutumia science, tulihisi tufanye hivyo na tulishirikiana na Shirika la Afya Ulimwenguni kwa kufanya hii pilot intervention au majaribio ya awali ya kutaka kufahamu picha halisi. Sasa tulichukua sample size yetu ilikuwa ya karibu ya watu 418 ambao hawa ni akina mama, na tukajaribu kuwafuatilia na kuwasikiliza changamoto zao, na hawa walikuwa na mambo tofauti, na lengo tulikuwa tunataka kufahamu ulinganifu baina ya mimba na matatizo ya changamoto za afya ya akili. Kwa hivyo tuligundua kwamba akina mama wenye watoto wengi wanakuwa mara nyingi wakiwa wajawazito wanakuwa wana changamoto chungu mzima za msongo wa mawazo na mambo mengine. Lakini vile vile wale ambao wanazaa papo kwa papo wana changamoto vile vile, lakini vile vile tunajua kwamba changamoto za afya ya akili zinaenda kwa kufanya mfumo wetu wa kinga unakuwa duni. Kwa hiyo vile vile mama hawa wanaonekana vile vile wana mifumo duni ya kinga. Sasa zote hizi lengo la hii pilot ni kufahamu vile viashiria na kwenda kuvifanyia kazi ili mama awe anapokuwa mjamzito awe na ustawi mzuri ambao serikali imejikita kuweza kutoa hizo huduma. Sasa lengo kuu sasa la tulichokifanya ni kuhakikisha kwamba zile changamoto zote ambazo zipo kwenye taasisi, yani huku ambapo wananchi wanakuja kutoa huduma, tunazifanyia kazi, na zile ambazo zipo kwenye jamii tunakwenda vile vile kuwasaidia ili wazifahamu na wao wenyewe wachukue hatua kuweza kuzitatua.
Utafiti huu uliwahusisha mama wapatao 418 waliokubali kushiriki ukiwa na nia ya kuimarisha afya ya mama wajawazito na baada ya kujifungua. Uchunguzi huo wa afya ya akili uliofanywa katika vituo vitatu vya afya Chukwani, Mtufaani na Mpendae, uliofanywa na wachunguzi, madaktari na wauguzi waliopatiwa mafunzo ya awali katika uchunguzi huo. Tuende tukaangaze visababishi vinavyoweza kufanya tatizo la afya ya akili kutokea kwa mama wajawazito, kama mabadiliko ya homoni. Wakati wa ujauzito, homoni hubadilika na kuathiri hisia na utulivu wa akili, msongo wa mawazo wa kijamii na kifamilia, migogoro ya kifamilia, ukosefu wa msaada kutoka kwa mwenza au familia, historia ya matatizo ya afya ya akili kama mama aliwahi kuwa na tatizo la huzuni au wasiwasi kabla ya ujauzito, mazingira ya kiuchumi na kijamii duni, umasikini, ukosefu wa ajira au kuishi katika mazingira Magumu, matatizo ya kiafya wakati wa ujauzito, mfano mimba zenye changamoto, magonjwa sugu au hofu ya kupoteza mimba. Vile vile, matokeo yanayoweza kujitokeza kwa mama wajawazito wenye tatizo la afya ya akili kama kuchanganyikiwa na msongo wa mawazo, huongeza shinikizo la damu na matatizo ya ujauzito, lishe duni na kutokufuata maelekezo ya kitabibu. Mama anaweza kushindwa kula vizuri au kuhudhuria kliniki mara kwa mara. Uwezekano wa kujihatarisha kama vile mawazo ya kujiua au kutumia vilevi, sigara, pombe, dawa za kulevya kama njia ya kukabiliana na matatizo. Athari za kimwili kwa mtoto tumboni, mfano mtoto kuzaliwa njiti, uzito mdogo au ukuaji wa mtoto kuchelewa. Changamoto baada ya kujifungua, uwezekano mkubwa wa kupata postnatal depression, kushindwa kunyonyesha au kumtunza mtoto ipasavyo. Hivyo yafaa kuepuka msongo wa mawazo kupita kiasi, kuepuka kujitenga, kuepuka matumizi ya pombe, sigara na dawa za kulevya, kuepuka lishe duni na kutokujali afya, kuepuka kutozingatia ushauri wa kitabibu. Kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani WHO, kina mama 10 katika 100 walio wajawazito wanapata changamoto ya afya ya akili duniani na 15 kati ya 100 waliojifungua wanapata hali hiyo. Fatma Benard, ASAM Online TV.